Suleiman Waziri na ni mwenyekiti wa mkoa wa Arusha katika chama cha Watiata. Sasa kitendo hiki cha wenzetu kilichotokea huko, kama alivyosema katibu wangu, ni cha kulani, na sasa tumeshapata spidi, hata sisi wenyewe hatu nani hapa tutadhibitiana na tutatafutana mpaka tuhakikishe kwamba halitaingia katika mkoa wetu sisi. Sisi hatujapata kosa lolote tangu tuanze habari hizi, kwa sababu wanaoambiwa ni waganga, basi na sisi tunalani moja kwa moja. Nia yetu ni kulani kitendo hicho kisitokee tena, na tunaiomba serikali kitendo hicho, yule atakayepatikana na habari hizo, serikali ifanye kazi yake, ichukue mkondo wake, hakuna huruma. Sasa hivi sisi ndio tumepamba moto sasa. Wageni wanaotoka huko jirani lazima tuwadhibiti. Yeyote atakayekuja hapa tukijua kwamba ana habari hizi na hana leseni wala hana nini, basi itabidi tumdhibiti. Hata kama mganga atafikiwa na mgeni huyo, mganga huyo pia lazima tumwandame kwamba mgeni huyu kajaje hapa na anafanya nini. Mpaka sasa hivi sisi atakayeweka bango tunamchukulia hatua, tunamkamata. Atakayeweka bango au mavitambaa mekundu haya, huyu sisi tunamkamata, kwa sababu huwezi ukatangaza hivyo. Ukitangaza hivyo kwamba ni kwamba wewe umeingilia kwenye utapeli. Tunawashauri wananchi kwamba wanapopata shida wasivamie tu, waangalie wapi nitaponea, kwa sababu sisi shida yetu ni kuokoa, sio kutesa.
Asante. Mimi naitwa Mkombozi Rajabu Kifumba, ni katibu wa CHAWATIATA mkoa wa Arusha, na leo tumekutana kwenye kamati yetu kwa ajili ya kulaani vikali mauaji yanayofanyika huko Geita. Kwa kweli kama CHAWATIATA mkoa wa Arusha tumesikitishwa sana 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 na kitendo kilichofanyika cha mauaji ambao ni ya kikatili, kitu ambacho kinahusishwa pia na mtaalamu au mganga ambaye ndiye akakamatwa katika sakata hilo. Lakini kama CHAWATIATA mkoa tunasema kwamba tiba inayotaka kiungo cha albino, bali huo ni uhalifu, na waliokamatwa tunasema kwamba serikali iwaadhibu vikali, kwa sababu hakuna mganga anayesema kwamba na mgonjwa huyu hawezi kupona mpaka nipate kiungo cha albino. Hiyo hakuna. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi kama mkoa wa Arusha tutafanya msako wa waganga wenzetu ambao wanakwenda kinyume na maadili, hasa wale ambao leseni hawana, lakini wanafanya tu, wanajingilia tu. Kwa hiyo tutakuwa makini kwamba hao inaweza kuwa pengine watoke Geita waje kutuvamia hapa Arusha. Tutakuwa makini sana na waganga ambao tupo hapa kudhibitiana wenyewe kwa wenyewe kwamba je, tunakwenda na maadili ya chama? Je, tunakwenda na maadili ya uganga? Leo sisi tumekutana hapa kwa ajili ya kutoa tamko la kulaani vikali mauaji ya kikatili yanayofanyika huko Geita. Kwa kweli hapa Arusha hatujapata tukio lolote kwa ajili ya mshikamano wetu, lakini maalbino wapo. Kwa hiyo lazima tujihami kwa maalbino ambao wako Arusha, kuhakikisha kwamba watakuwa wako salama na kama watu wengine, kwa sababu albino ni binadamu. Mimi na ndugu zangu wamezaliwa albino. Kwa hiyo maalbino ni ndugu, ni ndugu zetu. Hatuwezi kwamba ati wakae kwa mashaka kiasi hicho. Kwa hiyo tumesema kwamba tumeona kwamba tukae tukutane hapa, lakini kubwa ni kutoa tamko kulaani vikali ukatili uliofanyika huko Geita. CHAWATIATA mkoa wa Arusha unalani vikali na utaendelea kulani, na tuko tayari kushirikiana na serikali yetu kwa ajili ya kuondoa uhalifu huo. Mimi napenda pia kutoa ushauri kwa sababu kuna waganga wengi ambao wameingia hapa Tanzania kutoka jirani. Wa Nigeria wako hapa, Kongo wako hapa, hasa vitu vinaona unavyotokea sehemu za mipakani hapa. Kwa lazima pia wadhibitiwe. Hivyo hawa wanaoingia wanakuja kutibu nani, wameitwa na nani? Yote ni natakiwa serikali na sisi waganga tushirikiane kwa pamoja kwamba je, hawa wa maalbino kwa nini wanatafutwa? Na kwa nini wakati huu ndio umekuwa juu zaidi maalbino? Huko nyuma maalbino walikuwepo, lakini hailikuwa haitokei hiyo.
Hasa mimi nasema kwamba lazima pia tuangalie na hawa hata immigration pia waangalie hawa wataalamu wanaokuja pia waangaliwe kwamba hawa wanakuja kwa ajili ya kutibu nini. Inawezekana pengine bila shaka Watanzania hatuna asili hiyo. Haya mambo inawezekana pengine ni wageni na sisi wenyeji kushirikiana kwa ajili ya mambo hayo. Hiyo sio tiba.
Mimi kwa majina naitwa Kiambo Abdalla Msangi, ni makamu mwenyekiti wa chama cha waganga cha CHAWATIATA mkoa wa Arusha. Jambo lililotokea kule Geita la mauaji ya albino ni jambo la kusikitisha, ni jambo la hatari sana katika jamii, na sisi chama cha waganga mkoa wa Arusha tunalikemea kwa nguvu zote, na ukizingatia kwamba chama hiki ndicho chama cha kwanza Tanzania na ndicho chama kinacholea vyama vingine. Hili jambo limetusikitisha sana mkoa wa Arusha na tunalani mauaji haya. Tunaiomba serikali, mwizi ni mwizi tu, awe mganga, awe mchungaji, awe padri, akishakuwa mhalifu achukuliwe hatua za kihalifu yeye, lakini wasiadhibiwe watu wengine kwa sababu wanaonekana nao ni waganga. Mganga aliyekamatwa kule adhibiwe yeye kama mganga, afutiwe leseni yeye kama mganga, kwa sababu uhalifu ni wa kwake yeye. Hakutumwa na waganga na wala hakutumwa na chama chochote cha waganga. Na akiwa ni kiongozi wa dini hivyo hivyo, kwa sababu haiwezekani dereva mmoja anaangusha gari anafutiwa leseni, lakini mganga mmoja akifanya kosa uadhibu waganga wote. Haiwezekani. Mhalifu ni mhalifu, abebe uhalifu wake. Kwa hiyo mkoa wa Arusha tumesikitishwa na hilo na tunalaani sana. Lakini mheshimiwa mwandishi, jambo la pili ambalo nitasema ni muhimu sana. Tunaomba kwa hali ilivyo mkoa wa Arusha tumeshaanza vikao na hapa tuko na kamati kuu ya mkoa kwa ajili ya operesheni ya kupambana na waganga ambao ni wahalifu, kwa sababu inawezekana Arusha kama hawapo, inawezekana wakaja. Sasa kabla hawajaja, sisi tumeshajiandaa kupambana nao. Tunaiomba serikali tutakapohitaji msaada watusaidie, kwa sababu Arusha salama inawezekana, na sisi ni walinzi wa waganga, sisi ni walinzi wa wananchi na ni walinzi wa chama chetu cha waganga, kuona kwamba fani yetu haivamiwi na waizi, walaghai, matapeli, wavamiaji. Wengine wanatoka mikoa ya jirani, inawezekana wakatoka Geita, kesho ukasikia wako Arusha. Lakini linapotokea tukio, wanaokamatwa wanaonekana ni wahalifu ni waganga wa Arusha. Arusha hakuna mganga mhalifu, na kama yupo amejificha kavamia, tutashughulika naye. Operation iko njiani, tumeshaandaa, tutakagua nyumba kwa nyumba. Na mganga, kama kuna mganga yuko mkoa wa Arusha hajasajiliwa, maana yake hataki kusajiliwa, inawezekana ni mhalifu, ndio maana anaikwepa serikali. Mimi natoa shime, waganga wote mkoa wa Arusha wajisajili, wafanye kazi kwa mujibu wa sheria, ili yanapotokea matukio hata tukienda kukagua tukute mtu amesajiliwa. Na kama kuna waganga wanaotoka mikoa ya jirani wanakuja Arusha, lazima tujue ni mganga amekuja Arusha, ametoka wapi, anashukia kwa nani, na amekuja kufanya nini, na anakaa siku ngapi kuondoka. Na anapoondoka tujiridhishe kwamba ameondoka salama, hajaacha matukio ya kihalifu Arusha, kwa sababu Arusha hatuhitaji uhalifu. Kazi hii wazee wetu wameifanya Arusha hapa zaidi ya miaka 20, 30, 50. Arusha iko salama, maalbino wako salama, na sisi hatutakubali jambo hili liingie Arusha. Tuko tayari kushirikiana na serikali wakati, na tunaiomba serikali ya mkoa wa Arusha tutakapoomba msaada watusaidie, tufanye kazi pamoja, tujenge nchi yetu, tuhakikishe usalama wa watu wetu.
Mimi naitwa Zamzam Ramadhani, ni katibu mwenezi wa CHAWATIATA, chama cha waganga na wakunga na tiba asilia Tanzania. Nimesimama hapa leo, tulikuwa na kikao cha kamati ya mkoa kwa ajili ya kulaani mauaji ya albino. Lakini kingine ambacho viongozi wangu wameshaongea na kulaani, mimi naendelea kusisitiza CHAWATIATA mkoa wa Arusha iko hai na inaendelea kuchapa kazi, na tupo kazini kwa ajili ya kubaini waganga ambao ni walaghai, Na ambao ni matapeli na wanaotuletea hii sifa mbaya ya waganga Tanzania nzima, sisi tutapambana nao kwa kuwafuatilia hatua kwa hatua na tuko kazini. Kingine ambacho napenda kuelezea waganga wetu walioko Arusha ni kujisajili. Serikali imetoa mwongozo na sera ipo, chama hichi kipo. Kwa hiyo tunachotaka sasa hivi ni kila mganga ambaye yuko Arusha akimbilie kuja kujisajili, kwa sababu kuna maazimio ya serikali pia kuhusu swala la usajili wa waganga walioko Tanzania nzima. Sasa kwa mkoa wa Arusha tumeshaanza na tumekaa kikao kimeagiza kufuatilia usajili wa waganga ambao wako Arusha, vichochoro, pembezoni, popote pale walipo. Kwa hiyo tunatoa wito kila mganga ajisajili, na aliyejisajili muda wake umekwisha, inabidi tena arudi kwa mganga mkuu kwa ajili ya kwenda kulipia ada yake ya mwaka, leseni yake ya mwaka. Kwa hiyo hilo pia tunasisitiza. Haya mengine yanajitokeza kwa sababu hatuko pamoja. Tushikane kubaini na kutoa siri ya yoyote ambaye anaingia kinyemela na kutoa taarifa mapema, kwani serikali yetu ipo na tutasaidiana nayo. Na tunaomba serikali kwa sasa hivi, hichi kipindi ambacho tulicho nacho chenye mauaji ya albino, tunaomba kwa mkoa wa Arusha, serikali ya mkoa iungane nasi kwa ajili ya kuendelea kupekua kila aliyekuwa adui wa maalbino na wa aina yoyote, kwa sababu vitendo vya waganga matapeli vipo. Wako ambao ni tapeli kabisa, anacheza korokoro barabarani, lakini na yeye anajiita mganga, wanajiita ni waganga, na hela za watu zinachukuliwa, lakini yule anayetibiwa hatibiki. Sisi tuko macho, kupitia uongozi mzima tumeshaandaa kamati ya kwenda kufuatilia. Tunachokiomba ni kushirikiana na serikali popote ilipo, kuanzia serikali za mitaa, kata, wilaya mpaka mkoa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.